Kwenye eneo baya kweli kweli. Tumetoka kuwazungumza Mtibwa, lakini kama mambo hayataendea sawa, basi nao tutawazungumza kwenye sentensi moja baada ya msimu kuisha.
Yeah.
Wako nafasi ya 15 na wanahitaji ushindi leo.
Yeah.
Mnyama anahitaji ushindi, kila mtu anataka alama tatu. Kazi ipo.
Geita nilitazama mechi yao iliyopita dhidi ya Coast bila bila. I think inawezekana wakashuka daraja, lakini watakufa na mtu. Yaani kama kushuka watashuka, lakini watakufa na mtu. Wanacheza kama mbogo, fighting spirit. Nadhani wameangalia ratiba yao sasa hivi haiwaruhusu wao kupoteza points dhidi ya opponent yoyote, sababu katika moments kama hizi haijalishi unakutana na Simba, unakutana na Yanga, unakutana na Azam. Kama wewe uko kwenye vita kupambania kubaki ligi kuu, unatakiwa kuvuna points dhidi ya opponent yoyote. Kwa hiyo anachojaribu kuzungumza Kitambi ni kweli. Leo Geita watapata nafasi kwa sababu wana hao wachezaji akina Chikola, akina Edmundi Kiakala ambao pia wanaijua vizuri ligi. Lakini Chilo Mkama pia yuko pale, ana experience, fighting spirit, anaijua vizuri Geita. Wana hao wachezaji ambao wanaijua vizuri ligi. Na ukitazama opponent ambao wanakutana naye ni Simba, ambaye kimsingi Simba kwenye midfield wanakosa huyo namba 6 sahihi. Natural defensive midfielder, mtu ambaye opponent akibreak kwenye counter attack, huyo mtu atakwenda kufanya tactical fouls ili kuweza kuwasubirisha au kuwachelewesha hao watu ambao wana break kwenye counter attack. Na sitegemei Geita leo kuja kupishana na Simba. Lazima wakae nyuma afu wachague moments za kwenda kuwashambulia Simba kwenye counter attack. Sasa unajaribu kuangalia kwenye eneo la midfield, mara nyingi sana kocha Mgunda amekuwa anakwenda na viungo watatu. Utakuta ni Mzamiru, Kanute na Ngoma ambaye anakuwa kwenye 6, na kuna muda anakwenda na Babakasa, Kanute na Ngoma. Lakini ukiangalia Ngoma, kwangu mimi Ngoma he has never been a sitting midfielder. Nadhani Ngoma ni mtu ambaye anaenjoy zaidi ukimpa uhuru wa kwenda mbele zaidi kushambulia, kwa sababu yuko na accuracy kubwa sana ya kupiga hizo pasi za kuwafungua opponents. Kwa hiyo unavomwacha kama kiungo wa chini zaidi na hana hiyo pace ya kwenda kuintercept kuharibu counter attack, unategemea kuna moments Geita wata break kwenye counter attack au suka punch watapata nafasi. So itadepend na wao jinsi gani watakuwa clinical kwa hizo nafasi chache watakazozipata, kisha kwamba wanaziconvert kuwa magoli. And unajaribu kuangalia Simba anaingia katika mechi ya leo, inawezekana akawa under pressure kwa sababu Azam atakuwa amecheza mapema. So kama Azam anapata point 3 means anakwenda ku apply pressure kwa Simba, kwa sababu itakuwa ni must win kwa Simba kama Azam anashinda mechi ya mapema. Kuna vitu vingi sana ambavyo Simba watakuwa wanaviangalia. Inawezekana kabla Mgunda kuja msimu wao ni kama walikuwa shau sacrifice kwamba msimu wetu ni kama umeisha hivi. Lakini Mgunda amekuja kuleta matumaini kwamba inawezekana tukapata nafasi ya pili mbele ya Azam. Sasa faida za kupata nafasi ya pili zitawasaidia sana Simba kwenye ishu ya kubakiza wachezaji wao muhimu, sababu kila mchezaji mkubwa ambaye ana soko kubwa ana demand kucheza competition kubwa ambayo ni CAF Champions League. Kwa hiyo sometimes unaweza ukampa mchezaji pesa nyingi sana, lakini kama hauna CAF Champions League ukapata obstacle kubwa kumbakisha.
Sports Arena.